Zaidi ya kuyatoa macho na kutetemesha mwili wako. Yanakutetemesha majinga yaliyojiunga na Freemason, nguvu za kuzimuni, yaliyojiunga na mishetani, yanakitetemesha kwa wivu na wewe unatetemeka usivyo na akili. Huu ni upumbavu ulioje. Sikiliza, ni wakati wa kubadilika kwamba hatutaki nyimbo za kipumbavu kwenye mabasi, hatutaki filamu za kijinga kwenye mabasi kwa sababu hazifundishi. Tena hili ikiwezekana serikali ikichukua hatua itapendeza sana, kwa sababu tumechoka na uchafu namna hii. Ni kwamba tunakwenda mbali, weka filamu yenye mafundisho. Huwezi weka television yote inayofundisha ya kitaifa. Watu wajifunze mambo mbalimbali ya taifa lao. Ni heri kuliko kutokea nyimbo chafu, tetema tetemesha, binti limevaa kichele liko uchi, manguo ya ajabu, wa baba wanawake zao nyumbani na watoto wengine wamepanda na binti zao mule, wanaanza kutetemeshwa. Mtu yuko kwenye kiti yuko anatetemeshwa, tetema tetema tetema. Unatetemeshwa na ibilisi, jini la ukahaba. Yaani unatetemeshwa hewani, unazini na hewa na jehanamu inakuhusu. Sikiliza, utalitamani lile idada namba huna na hakuna siku utalala nayo, na jehanamu inakuhusu. Na hili ndilo neno la Mungu, kwa kutamani jehanamu watu wanakwenda. Ninarudia, Mbabe mwinjilisti wa kimataifa Dr. John Zungu, kwa kutamani jehanamu unakwenda, na hili ndilo neno la Mungu, halitabadilika. Sikiliza, ni wakati wa kutengeneza maisha na kubadilika sasa. Ni wakati wa kuchukua chapa za Yesu Kristo na kutii neno na kutembea kwenye neno. Yesu amesema ni marufuku. Naposema Yesu, wengine mnielewe, ndiye Mungu na ndiye mkuu, ndiye mfalme mnayemwabudu wote. Sikiliza, akisema kutamani ni dhambi, inabaki kutamani ni dhambi na jehanamu unakwenda. Akisema pombe ni dhambi, ni kwamba ulevi ni dhambi na jehanamu unakwenda. Siku ile ya hukumu hakutakuwa na kulema, hutajitetea kwamba ni watu walisababisha skrini kwenye basi nikajikuta na tamani. Oh, ni simu yangu walinirushia YouTube mapicha ya ajabu, kwani umelazimishwa kuyatazama. Hukumu itatembea kwa kutamani jehanamu unakwenda, hata lemba, hata kuona mswali ya mtume, hata kuona huruma. Na hili ndio neno la Mungu. Sikiliza mwanadamu, ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kuchukua hatua sasa, kwamba sio mtu wa kuchezewa chezewa, sio mtu wa kuvamiwa vamiwa na ibilisi shetani. Shetani hana uwezo wa kukuvuta wewe isipokuwa ukimpa kibali atatembea na wewe. Shetani hana uwezo wa kukubeba wewe isipokuwa ukikubali utabebwa naye. Sikiliza, ni wakati wa kusema shetani, sitaki kuangalia ujinga, sipendi. Umekutana na dada barabarani kavaa uchafu, sitaki kuangalia. Umeingia YouTube unakuta dada kabinuka huko kakuelekezea hips za ajabu, anataka kukuvutia ujinga. Zima, hama, nenda. Kwa ziko channel nyingi, kwa nini usumbuke? Badala ya kuangalia picha hizo, andika mapema haraka sana FREEZA TV, utakutana na masomo ya maana yatakufundisha. Ingia YouTube, download vitu vyenye akili. Hii itasaidia kuponya nafsi yako na kuiponya roho yako, na hili ndio neno la Mungu. Sikiliza, hakutakuwa na njia yoyote ya kusalimisha roho yako wala nafsi yako. Hakutakuwa na msaada wowote kutoka kwa rais, kutoka kwa waziri, kwa baba yako mzazi, wala mjomba wako na mama yako, hata mshawishi Mungu. Ni kwamba kwa kutamani jehanamu unakwenda jehanamu, utakwenda. Haina kulemba tena, utaburuzwa vizuri mno, haijalishi una cheo chochote ulimwenguni. Mbabe mwinjilisti wa kimataifa anasema jehanamu unakwenda. Hujazini gesi, hujalipa hela, lakini kwa kutamani jehanamu unakwenda. Sikiliza, neno la Mungu ni neno rahisi ambalo linaeleweka kwa kila mwanadamu, tena kwa lugha zote. Wazungu wameandikiwa kwa Kiingereza, wanalisoma wanaelewa. Afrika kwa Kiswahili baadhi yetu tunaelewa. Linasema kwa kutamani jehanamu unakwenda, utakwenda kweli. Amua leo ndugu yangu kufanya mabadiliko. Vipo vitu vingi vya kusababisha mtu kwenda jehanamu, achana navyo. Kama YouTube ni chambo ya kusababisha wewe kutamani, achana na YouTube kwa habari za kutazama mengine. Ingia FREEZA TV, sikiliza neno la Mungu, sikiliza mafundisho yatakusaidia. Kama ni TV ni sababu linaonyesha manyimbo ya kipumbavu itakusababisha kutamani, acha. Au kama ni nyumbani, zima TV uiponye nafsi yako. Kama ni simu imekukera imepita, zima simu uiponye nafsi yako. Ni wakati wa kutengeneza maisha, ni wakati wa kumpendeza Mungu. Hii haina kulemba. Dhiki kuu inakuja.